Mtoto alikuja saa 2, nisikia mtu kwa gate, mtoto anaitana, "Mom, fungua." Sasa ndio nikafungua nikaona he's okay. Hapo kwingine Mungu anajua tu. I want to thank Kenyans at large kwa sababu wametushikilia sana. I want to thank everybody mwenye amesaidia kwa hii njia ama ingine. We want to thank everybody, everybody and first sana tunashukuru Mungu.
Now that he has come, hiyo mambo yote ya shida na nini, let us just keep it behind us. Let us stay with the boy. We watch him, but the boy is okay. Mimi ningewashukuru Wakenya wote sababu ya maombi. Ningeshukuru kanisa sababu ya maombi. Kila mtu ameniombea na akalia na mimi. Maombi yetu yote tumeisikia.
The preliminary report is that the young man is traumatized, seriously traumatized, and he has been whipped, amepigwa vita na pia amekuwa kwa room ambayo iko na giza. So the young man, when tulikuwa nakula Christmas, yeye alikuwa mahali ambapo hawezi jua mahali yupo. Na I want to say that hata kama tumepata Billy, and this one I'm saying as a lawmaker, let Billy be the last person to go through the ordeal that he has gone through.
Namulikwa sana.
Hi guys.
Hi guys.
Ehe.
This is
Hiyo kofia unaweza toa ndio wakuone vizuri. Ama iangalie nyuma. Oh, walikufanyia ile kitu. Haya.
Nilinyolewa.
Ehe.
So this is Billy Mwangi, the abducted guy, Psycho Scenes. And those guys who are using my Twitter accounts huko, parodies, they are not me. I'm not in Twitter. Yangu ilikuwa hacked na simu walichukua. So in case of anything, I'll update you guys in due course. Thank you.
So this is Billy. That is not Billy who is tweeting, guys, okay? Guys, hebu ambia watu wa Twitter wamekutetea sana manze.
Watu wa Twitter nawapenda sana manze, mbogi yangu ya Twitter, mbogi ya watu wa Nairobi, watu wa Embu. Thank you so much. Hata kama walinifanya ile kitu kwa kichwa, I'm back, I'm healthy na pona pona kidogo, though mentally bado niko na shida, but I'll be fine. Thank you so much.
Great, good to see you, Billy.
Thank you so much.